Watu weusi wanafanyaje?
Watu wote wanatabika mpaka leo stiki. Hawajatengeneza hiyo, wakienda mapolini kwa na makungu, vitolo, bebedu, sufo, sijui nini, makungu ndio wanavyo nao. Kutabika.
Kazi yao kwenda kwa nini?
Kazi yao kwenda kwa waganga tu. Na kwa waganga kuna chukua ilizi. Afu ilinde kwa isiingie maji. Sasa paa no linda wepi? Wewe si ndio unailinda ilizi. Pale nyinyi mna akili, ndio maana mganga kivile anakuambia lete kuku. Sababu anaweza kummaliza na watoto wake 9. Lete mbuzi, sababu mbuzi kilo 7 kilo 8. Anammaliza na watoto wake 9. Ng'ombe mbona antaki? Sababu kwanza kwa mapolini hana friji. Hana friji na utumbo tu kilo 200. Ngozi bado hapo kilo 100. Ng'ombe mwenyewe kilo 400. Sababu kule hana friji ndio maana nitaki ng'ombe itamuozea.
Sasa kwa mganga kule ndio kufanya nini wao?
Ito waseme tu ukapate magari, ukapate nini, ukapate bahati. Mbona watoto wa shangazi yake, mbona wana kitu na kama polini wamevaa kaniko midimba na maji wanaenda kuokota huko mbali huko yalilamba ya kuokota itiwe dawa, wende mganga unatoa dawa. Yaani yeye hataki la. Hataki kuja dawa akaone flyover. Hiyo pumbavu
Na watoto wake nao sio na watoto?
Mganga na watoto lakini hata wapi dawa. Wakapate waje kukaa mjini kutule vidali tufungule viyoyozi na mafeni na kuchinja mbuzi kutafuna. Kuna haja kufa mtu yani.
Ukizaliwa?
Na tumezaliwa tuko na kitanda. Yeye amezaliwa mganga chini. Mkeka. Mbo mkeka unauma wala mtu hakuna. Adhabu baba basi ndio nasugu. Humu.
Na meno
na meno ndio. Mtoto mganga hii. Kiko mama mbona hakai vizuri? Chaje mjini kuganga aje kula kama mdomo mtoto wake utakuwa hivi. Anakuwa laini. Yaani wote waenda kwa waganga kuanzia leo wajinga watu weusi.
Mtu
Amesoma kila kitu na ana akili. Na amezaliwa vizuri kitandani na mdomo upo vizuri, amependeza kama mimi. Hivi mimi hapa ningekuwa kijijini zaidi mimi na mama yeye, toka toka tu. Macho kama ni kama gololi macho ngine wewe. Kama fundi sana ndio sasa. Alafu watu vijijini wamenyata.